Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, nimewapata vizuri Rashid Hamisi ukiwa na timu za Kolugira hapo chini. Ni mchezo ambao unakwenda kuchezwa tena, Yanga Under 20 dhidi ya Zanzibar Combine, wao wakiwa na alama yao moja. Timu zote mbili sasa zinatoka kule ndani, wakiwa munawar kwelikweli, wanapambana na kupata matokeo bila shaka ni muhimu. Yanga mpaka hivi sasa wao kama wanakwenda kutimiza mchezo tu, amini ratiba, wakiwa timu tatu unatakiwa kucheza michezo miwili, tayari mchezo wa kwanza umepoteza. Kikosi cha Yanga, Nasor Zakaria, Msafiri Ismail leo wamekwenda kuanzia bench 3-5. Kwa upande wa Zanzibar Combine wao Sharifu Juma, Suleiman Kidawa nje kule ama bench 4-4-2. Waamuzi wa leo ni Habibu Amadi akisaidiwa na Aisha Ramadhani na Saidi Bugolo. Sambamba na mchezo kati ya Azam na Janza Soccer School ya Zambia. Shabiki ambao wamefika hapa dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Saif Baus, mchezaji wa zamani wa Malindi na timu ya taifa Zanzibar. Soka ndio imekwishaanza, Yanga dhidi ya Zanzibar Combine. Karibu sana Chamazi. Ulama Iksalm Kirerea niko hapa kukuletea simulizi ya dakika zote 90. Wanaanza tena nyuma, Makrim Isa Abdullah weka mpira moja mrefu huku mbele, unajibu kichwa sasa, nafasi hiyo hapo na kwenda kamati ya goalkeeper anamtoka tena, oh, inawekwa ndani ya lango ile. Mwamuzi anasema twende kati, unawekwa mpira ndani ya kamba mapema mapema tu. Zanzibar Combine wanatangulia wakiwa wanakwenda kuchakachua kule karafuu ama kupukuchua zile karafuu, vijana wa Zanzibar Combine. Mwamuzi, tazama mpira ule uliopigwa ukaenda kugongwa kichwa, alienda kucheza goalkeeper akamtoka. Hiyo hapo ilipigwa kichwa ile na Modric Abdulsaleh, ukaenda kumaliziwa tena kwenye lile lango, alikwenda kuweka ndani ya kamba yule Munziri Abdallah Vuai, mgongoni kwake jezi nambari 7. Haya, kwenye Abdallah Rashid, yule Abdullah Rashid. Haya, jaribu kupambana Said Mohamed, cheza wa ndani ya lango, wana level scoreboard. Said Mohamed anarudisha mchezoni wananchi, ana level scoreboard. Alipiga mpira ule ukampita Sharifu Musa Juma, ukawekwa ndani ya lango.
Zanzibar Combine wanasema 1.
Tayari kweli kweli. Tazama, alikwenda kucheza mpira wa Said Mohamed, alitaka kucheza na mguu
Goli la kwanza kwa Yanga limefungwa na Saidi Mohamed dakika 48. Mpaka sasa Yanga ana pointi 41 na Zanzibar Combine goli moja.
nia yake akauzuia na mguu ule mpira ukampita tu kirahisi. Goalkeeper Sharif Musa Juma. Haya, Nasir chacha na goalkeeper. Oho, hiyo hapo tena, cheza mpira unakwenda nje kona. Makosa mengine kwa mlinda mlango Nasor Zakaria. Almanusra wapate bao la pili vijana hawa wa Zanzibar Combine. Arudishiwa akatoa pasi na yeye ukakataa ule ukamkuta Munzir Abdallah Vuai. Ni foul ile. Sadiki Pande alikwenda kuingia sivyo ndivyo kwenye mguu wa Shan. Mpira foul, Khalef Saleh kwenda kupiga ule mpira juu juu huku. Unajibua kichwa, anakataa. Wanaondoka nao sasa, anaanza tena Nasir Abdallah. Inakuja tena ile Ali Ahmed. Said Mohamed anajaribu tena Said Mohamed. Oh! Yule yule. Yule yule Said Mohamed.
Anawatanguliza tena wananchi. Staili ni ile ile, goli ni lile lile, na mlinda mlango ni yule yule. Ananyosha msuli mpira ule pale unakwenda ndani ya lango. Mabao mawili kwa wananchi. Goalkeeper Sharifu Musa Juma wa Zanzibar Combine
Yanga iliyofunga
atawaambia nini watu Pemba na Unguja?
48 Saidi Mohamed.
Afungwa mabao katika staili ile ile na pale pale.
Sasa Yanga wana magoli mawili, Combine na pointi.
Hiyo hapo alikwenda taka kuzuia na magoti na mikono, haijulikani. Almuhimu Said Mohamed kaweka ndani ya kamba mpira ule. Hiyo hapo, na wao wanapiga mbali, mpira unakwenda nje. Safiri jaribu kucheza tena wananchi huku. Nasir Ali. Ah! Hey, hey. Hey, hey. Nasir Ali alikuwa anafanya mambo yake pale. Huyo hapo tena. Nasir Ali anaondoka. Anazuia kwenye njia, mwamuzi kaona. Ameenda kutoa nje kona. Kwenda kutoa nje Vincent Manyama. Weka kona ndani huko sasa. Cheza goalkeeper anakamata Nasoro Zakaria. Naam, dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza zimekamilika katika mchezo huu wa kundi D. Kwa takwimu ya dakika 45, mabao ni mawili kwa Yanga, moja kwa Combine Zanzibar. Wanaingia kwa Zanzibar Combine 24 na 12. Tutamwambia nani na nani na nani ametoka. Haya, kipindi cha pili ndio hicho. Jaribu kupambana nayo sasa huko. Jaribu kuingia nayo tena Darwesh Rashid anatandika ile. Mpira unakwenda nje. Goal kick. Kwenda kutandika. Mpira kaenda juu. Foul, mpira unapigwa tena kuelekezwa Yanga. Watu walikwenda kula zote. Rajabu Msenda. Weka mpira ule ndani, cheza goalkeeper. Dosha ule. Rusha mpira moja ndani huko. Nasir Abdallah Ali. Inaongeza tena nafasi kwa Zanzibar Combine katika njia. Oh, anapoteza nafasi ya wazi, la haula. Poteza nafasi moja ya wazi kweli kweli. Modric Abdi Saleh alikaa tu kitako pale mlinda mlango Nasoro Zakaria, lakini mpira wake Modric Abdi Saleh umekwenda nje. Weka mpira moja mrefu huku sasa. Hiyo hapo wanafanya nini? Makram Abdallah ageuka tena, anapigwa shot, cheza goalkeeper. Unatoka tena. Ilikwenda kupigwa na mpira ule na Mundhir Abdallah Bwai. Inawekwa tena mpira utolewa nje kona. Haya, kaningoje hiyo inaitwa. Ehe, kazi na dawa. Kwenda kucheza ule mpira, majasho majasho. Nafasi kwa Yanga, wanapoteza nafasi hiyo. Wanaondosha mpira ule. Ilikuwa hatari sana, walienda ile kama counter attack mutada ile. Ikaenda 50 kwa 50. Unaona kile ambacho amekifanya mlinda mlango Isaka Ahmed Khalfan, ameendelea kuwa madhubuti sana katika milingoti mitatu. Pigwa mtu chenga huko. Jaribu kuondoka kule kile pembeni. Namna gani tena Sadiki Pande. Anagaagaa kweli kweli Sadiki Pande. Kadi ya njano anayo mwamuzi. Sadiki Pande yuko pale chini. Mwamuzi ametoa kadi ya njano. Anayetakiwa kupewa kadi ya njano yuko wapi? Mwamuzi anaandika. Alikwenda kucheza akamsukuma.
Kadi yake ya njano hiyo. Ameingia kipindi hiki cha pili Mohamed Omar Nam. Nasoro Zakaria goalkeeper. Maamuzi anakwenda kumpa kadi, pana shaka. Kadi ya njano. Akiwa anazungumza kweli kweli. Kadi ya njano. Mkali kweli kweli mwamuzi. Ingia kwenye kitabu goalkeeper. Darwesh Rashid. Kapita. Darwesh. Hiyo hapo, hey, kaukosa. Said Mohamed. Poteza nafasi ku Yanga. Said Mohamed mpira wake umekwenda nje kabisa. Alipita, alimchekecha mtu Darwesh Rashid. Akatikisika, akapita. Wakaukosa wachezaji wawili. Akaja akamaliza Said Mohamed, mpira ambao umekwenda nje kabisa. Kali kweli kweli Zanzibar Combine. Ndio damu huo wa Mundhir Abdallah Vuai. Said Mohamed naye.
Tomorrow we have a break. The same final will play on the
Hiyo hapo Darwesh Rashid. Pigwa mtu chenga kakaa chini. Nasir Ali anakwenda kwenye bench. Shapita, weka cross ndani huku. Inakuwa kubwa sana mpira ule unatoka upande wa pili. Wakati wote shughuli hii itakwenda kufikia tamati. Naam, dakika 90 mchezo kundi D michuano hii ya Cambiasso Under 20 2022 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
final whistle, semi-final number 22, While Zambia, Combine Yangu.
Haya, kwa takwimu ya dakika zote 90, magoli ni mawili kwa Yanga, moja kwa Zanzibar Combine. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 6 kwa Yanga, 4 kwa Zanzibar Combine, ambayo hayakulenga lango ni 5 kwa Yanga.